Kijana mdogo Kwon Yoo anajikuta kwenye bad day kuliko yoyote ile maishani mwake, kwani siku moja anaamka asubuhi tu, mara polisi hawa hapa, media hii hapa, anakamatwa kwa kosa la kumuua mtu. Hapo yuko na wenge balaa, sio la kuamka tu, hata la kutoelewa kwamba kafanya nini. Lakini mahakamani ushahidi wote waonyesha kwamba ni yeye, fingerprint ni ya kwake kwenye kisu na vitu vilivyopo ndani hadi nywele yapatikana ya kwake. Yeye mwenyewe kabaki kaduaa, haelewi kinachoendelea, lakini anapelekwa jela tena kwa kosa lake ni kifungo cha maisha bila dhamana katika gereza la maximum security. Humo ndani wapo watu waliofanya makosa, ukiyasikia unaweza uliza hao ni watu ama ni wanyama. Aina ya makosa ambayo hata shetani mwenyewe anakaa chini na notebook kuchukua notes. Na Kwon ni mtoto mdogo tu, Gen Z wa miaka 20 mpaka 22 hivi. So huu jamaa ni mshindi wa mchezo wa taekwondo miaka kadhaa iliyopita. So kamaliza shule na siku hizi hutumia muda wake mwingi sana kucheza game kwenye internet cafe, na game anazocheza yeye ni za kivita. Na yeye ana kikosi chake cha wana anaowakubali sana wanajiita The Resurrection. Yeye ndo captain wa kikosi hicho. Kuna jamaa anaitwa Demolition, Negative Space na wengineo ambao wako humo. Sasa siku hiyo wamecheza game online wakamaliza, pembeni ikapigwa simu akaipokea, ikaonekana kuna mtu aliyekuwepo hapo, so akaomba aliyopokea hiyo simu ampelekee kwake. Yani design kama hiyo simu imesahaulika, alafu mwenye nayo anapiga kwa namba nyingine. Kwon akaona kwamba hawezi, mwanadada akamwambia kwamba atamlipa. Akaenda mpaka kwa huyo mdada akalipwa hela yake akaondoka. Siku inayofuata polisi hawa hapa wanamkamata dogo kwa kosa la kumuua binti. Mama anahangaika, mwanangu sio muuaji, lakini hakuna anayemsikiliza. Ushahidi upo, fingerprint na CCTV ya jengo imemnasa. Yani brother anafungwa huko, yeye mwenyewe anashangaa kinachoendelea. Sasa baada ya yote hayo kuwepo mahakamani, wakaona hawana namna zaidi ya kumtia ndani kwenye maximum security prison. Akiwa kule, mkuu wa genge moja akaanza kutamani kumpiga piga jamaa mwenyewe anaitwa Maduksu. Kwa hiyo siku zake za mwanzoni akapigwa sana mpaka akajuta. Kila akiambia mabraza yeye hahusiki, wajamaa hawamuelewi, wanampiga tu kila akionana naye. Siku moja akaja mama yake akamhakikishia kuwa anafanya kila njia basi aweze kumtoa mule ndani, hivyo azidi kuwa mwenye ushujaa tu. Akaja na jamaa mmoja ambaye alijitambulisha kama public defender, yaani yeye kazi yake ni kusimama kama wakili wa watu ambao hawana uwezo wa kupata mawakili, na yeye hulipwa na serikali kuwahudumia watu hao. So Kwon akabidi asimame imara sababu ya kile ambacho mama amekisema kuhusu kuja kumtoa. Akawa imara kiasi kwamba ikafika hatua yeye ndo akaanza kumtwanga Maduksu. Alikuwa akimuotea kwenye kona, anampiga mpaka watu wake waje kumshika. Kwon tayari ameshamchakaza, ndo anaanza nitakuua mimi unijue. Hata siku ya mwisho anaitwa aende kumwona mgeni wake, alikuwa akampiga vipini Maduksu, akawa hoi kabisa. Anafika anamkuta tu yule public defender, anamwambia mama yako mambo yamemzidia, akaamua kujiua tu. Sasa hilo jambo likamchanganya kabisa dogo, akawa haelewi elewi hivi. Kesho yake kakaa anakuja Maduksu anataka amlipizie, kumbe Kwon kashachanganyikiwa, akamkata mdomo kwa kisu, kisha na yeye akajipiga kisu. Kumbe hiyo ni njama aliyopewa na mfungwa mwingine aliyeanza kumkubali, akihisi pia dogo hajafanya mauaji ya mtu kwa anavyoonekana. Kwa hiyo polisi wakawachukua wote kwenye gari kwa ajili ya kwenda hospitali kupewa matibabu. Kwon akiwa kwenye gari la magereza akakichafua kisha akatoroka. Basi taarifa zikaanza kusambaa kwamba aliyeua katoroka gerezani, tena gereza la maximum security. Hata ingekuwa wewe ungefanyaje kama sio kuanza kuhamaki? Yaani katoroka gereza lenye ulinzi kuliko yote, mbona ni noma? Kwa hiyo habari zikaanza kusambaa kwamba Kwon Yoo katoroka, hadi waliomsingizia wakaanza kuwa na wasiwasi, maana wakajua kabisa kwamba anaowafuata ni wao. Kwon mwenyewe katembea machaka, kafika mpaka mahali kuna watalii kapo fulani hivi imetoka Marekani, wanaenda zao Guangzhou. Wenyewe wako resi, hawaelewi lolote, wako hapo walinunua gari scraper waende nalo tu Cheongju Airport. Jamaa akapita akawasaidia, wakaamua basi wampe lift ili naye aweze kufika mjini. I say asante sana, wewe kama mwokozi kwetu, yani tungefuta hii vacation. Tuende zetu panaitwa Chang mnaitwaje Cheongju, Cheongju Airport, ili tuende zetu huko Hangzhou. I say tumefurahi sana, hawajui wanamhalifu anatafutwa na polisi. Wanafika mbele wanakutana na checkpoint ya polisi. Kwon anawaza hapo ameshakamatwa. Wanafika pale, habari, niambie officer, sina siku nzima ya kusikiza. We mume wangu, ongea polepole. Ah, tulia mimi niongee. Mke wake anadakia, tuna ndege ya kuwahi. Mume wake, ukiacha niongee na polisi itakuwa nzuri zaidi. Da, polisi akaona hawa watapoteza muda tu. Ah, nendeni nyinyi, nendeni. Aigo, mnasemaje? Kamsamita. Wanafika airport wanamwachia gari dogo atumie akitaka auze au afanye lolote ile na gari ile. Ila Kwon akaenda paka kwa Minchumsang ambaye ndio yule wakili jamii. Yule jamaa anamwambia tu mama yako aliacha hii necklace, ila nitaifuatilia kesi vizuri tu ndugu yangu, wewe rudi polisi. Kumbe jamaa Aliwapigia simu polisi kumchoma dogo kwamba ametoroka gerezani. Kon akakimbia, polisi wamefika pale hakuna mtu, ila Kon anatafutwa na mtu anaitwa Yewol, kisha anamchukua na kumpeleka mpaka kwake huko nje ya mji. Huyo Yewol ni moja ya gema wenzake, anajiita Mr. Heri na hutumia app ya kubadili sauti asijulikane kwamba yeye ni wa kike. Akampa chakula, alafu ghafla wakaingia watu. Kon kajihami, maana watu wanaoingia hajui ni kina nani, wanaingia tu pale alafu anampa high five na nini. Kumbe ni magema wenzake wamekuja kumsaidia kwenye kesi yake, maana wameshakusanya evidence za kesi kadhaa zilizopita, alafu zote kama zina kitu fulani ambacho hakijakaa sawa. Kufuata evidence hiyo, Kon anafika katika ghorofa ya No John Young mwigizaji, na anakuta mwili wake anajificha katika kona. Kon anashuhudia jinsi kikundi cha wataalam wakitengeneza eneo la uhalifu wakifuata hadithi ya shabiki mwenye hasira akimfuatilia na kumuua msanii anayemkubali. Bila Kon kujua, ghorofa inasimamiwa na Min ambaye ni mtendaji mkuu wa kuunda ushahidi, ambaye pia anasimama kama wakili. Kumbe jamani, mtu mbaya, hata hana mpango wa kusaidia yeye kwenye kesi yake. Yeye ni mastermind. Sasa muuaji halisi wa No anapatikana kuwa ni binti wa mfanyabiashara tajiri anaitwa Chairman Chu, ambaye anamwajiri Min ili kumpata mtu wa kusakiziwa katika kesi hiyo. Akitumia kompyuta kubwa ya kukusanya taarifa iliyofichwa katika jengo lake, Min anapata mtu sahihi, msichana ambaye anaitwa So, na kutuma kikundi kutumia dawa na kukusanya nywele, mate na damu yake ambavyo vitakavyotumiwa kuunda eneo la uhalifu. Baadaye wanamvuta kwenye ghorofa la No na kumaliza hadithi yao. Sasa vivyo hivyo kwa Kon, mtu ambaye aliuliwa afu kesi akasakiziwa Kon, aliuliwa na mtoto wa mteja tajiri, na Kon alifanya tu kuwa kafara kama jinsi ambavyo So anafanyiwa. Kikundi kinapata details za anayeshirikiana na Min. Kon anajaribu kumteka huyo bidada, lakini anaishia tu kukamatwa na Maduksu ambaye ameachiliwa kutokana na Min kuingilia mifumo ya gereza, lakini Yeul anamuokoa Kon na kumpeleka mahali salama. Kon akiwa anajiuliza jinsi Maduksu alivyomtafuta Yeul, anakuta kumbe kuna tracker ndani ya shanga ya mama yake na kutambua kuwa Min anahusika na kesi hiyo. Baada ya Resurrection kuharibu operation ya Min, Kon anakutana na Min katika work center yake. Baada ya kumpiga Min, anaanza kuhamisha data za Min ikiwemo picha za usalama na wahanga wake wa rekodi za simu na mteja wake akitumia pen drive ya Yeol. Min anakiri kuwa kujiua kwa mama yake Kon ilikuwa ni kitu ambacho amekipanga yeye mwenyewe, kisha anafichua kwamba Ma yuko katika nyumba ya Yeol na tayari ameshawakamata wachezaji wenzake. Hakuweza kusubiri mpaka ile data ile transferred iishe, kwa hivyo ikabidi aende kwa kasi ili kuwaokoa wachezaji wenzake. Akiepuka genge la Ma, wasaidizi wa Min na polisi wanaelekea kituo cha televisheni. Kon anagundua kwamba Min ameweza kutumia vyombo vya habari kuwaonyesha kwamba wachezaji wake kama genge fulani la wahalifu tena lenye wazimu sababu ya kucheza magame sana. Timu inawapa distraction wale wanaowatafuta, wakati Yeol anaandaa vifaa vyake. Hatimaye kila mtu isipokuwa Yeol anakamatwa na polisi, wakati Min anasherehekea work center yake inabadilika na anagundua kuwa thumb drive ya Yeol imekamilisha kazi yake ya kutransfer data. Kwa ushahidi uliopatikana katika kompyuta ya Min, Yeol na wanachama wawili wa timu ambao mwanzoni hawakuwapo wanaandaa presentation, wanazuia matangazo ya kawaida ya kituo cha TV na kuanza kuwasilisha ukweli, wakieleza ushiriki wa Min, wateja wake na jinsi walivyoweka mitego kwa waathirika wao. Min anatiwa mbaroni ingawa inaonekana kuwa ana nguvu kubwa nyuma yake. Kon anaachiliwa, kisha mashtaka yote nao pia yanatupiliwa mbali. Katika sini ya mwisho, kundi hilo liko kwenye mkusanyiko wakizungumza na kula kwa furaha. Mimi naitwa Winani, hii ni Winani Brand. Asante sana kutazama recap hii ya Fabricated City. Ni matumaini yangu pia kwamba umesha subscribe hapo na kubonyeza hiyo bell icon. Tukutane tena next time. Ciao.